Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Katika maisha tunaamini ya kwamba kila mtu ana wakati wake wa kushine. Kila mtu ana majira ya kukua, kila mtu ana majira ya kuonekana na dunia ikatamani kuwa kama yeye. Ndivyo ambavyo Mungu ameweka hayo majira. Yeye aliyemleta kila mtu humu ulimwenguni amemwekea majira yake ya kustawi na kuonekana. Lakini the problem is, unaweza ukaimba huu wimbo wa Goodluckgozbert na ukabaki kwa hivyo hivyo siku zote hadi ukazeeka na kufariki. Kitakachoamua kushaini kwako katika majira yako ni kwa jinsi ulivyojiandaa kabla ya majira hayo hayajafika. Kwa nakuuliza wewe mtazamaji, je, umejiandaa kwa kiwango cha kuja kulingana na wakati wako wa kushine? Tumeona wachezaji wengi wa mpira ambao wamekuwa wakikaa bench kwa muda mrefu, lakini siku ambapo yule aliyekuwa anaanza kwenye first 11, anaanza kwa kikosi cha kwanza, alipoumia, huyu wa benchi akapata nafasi. Kuanzia hiyo siku akaingia kwenye kikosi cha kwanza na aliyekuwa kwenye kikosi cha kwanza akakaa benchi. Kwa nini? Kwa sababu alijiandaa kwa kiwango cha kufaa kwenye kikosi cha kwanza, ila wakati wake wa kushine ulikuwa hujafika, wakati wake wa kuonekana ulikuwa hujafika. Ulikuwa unatakiwa mtu aumie ili apate nafasi ya kuonyesha nguvu ya kila alichojiandaa. Na ndivyo hata Michael Jordan, tumejifunza kwa habari ya Michael Jordan, mchezaji basketball mkubwa sana ulimwenguni, ambaye alipata nafasi kwa staili hii. Yaani aliletwa tu, maana muonekano wake ulikuwa usapoti wakati huo, alikuwa mdhaifu dhaifu, akapewa tu nafasi, bwana mwenzako ameumia, hebu njoo. Alivyofanya hizo dribble, alipiga vitu, alipiga magoli, wakasema wewe ndio unafaa hapa. Akaingia kwenye kikosi na mwalimu akamwamini. Kwa hiyo lazima uanze kujiandaa sasa hivi, wakati ambapo unasema ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nifanikiwe. Huu ni wakati unaotakiwa kuutumia kujiandaa. Kama unataka kuja kuwa mwimbaji mkubwa siku yako ya kuonekana kwenye vyombo mbalimbali vya televisheni na kuitwa kwenye makongamano mbalimbali, lazima uanze kujiandaa sasa hivi. Yaani siku ukipewa nafasi tu, bwana ninamkaribisha Lackson aweze kutuimbia hapa kwa dakika 2, unaipiga vizuri kabisa mpaka wakuendelee kukuita. Kama ni kwenye siasa, vivyo hivyo jiandae. Siku ukipata platform tu ya kukutana na kiongozi fulani, zile hoja unazozitema pale, kuanzia hiyo siku hiyo hiyo unapewa nafasi kwa chochote kile ambacho unataka baadaye kije kikutoe, anza kujiandaa sasa hivi. Usikae sasa hivi tu unaangalia movie, unaangalia series, unapiga umbea, unazurura zurura. Huu muda tumia kujiinvest, wekeza. Watu wote ambao tunaona wamefanikiwa, hawajafanikiwa kwa bahati mbaya, wameinvest. Bahati inawakuta waliojiandaa. Ukuti mtu.